Hello, Mr. Right Season 6.
Cha huko pembeni eh?
Litul.
Lituli. Ah, ndo aliyevaa miwani?
Little. Eh?
Hapana, miwani ni Neema.
Ah.
Before hajafika kwa Neema ndo anaitwa Litul.
Ah.
Mbona unatuchanganya ujue?
Niko pembeni hapa sioni vizuri yani.
Sasa jina gani umetajiwa?
Na kweli hapo huwezi kuona majina.
Wewe umetajiwa jina Bigi.
Ah, hilo hilo.
Little.
Litulu ungesogea mbele.
Bro, ni Little wao wamechanganya madesa.
Hajakosea, hajakosea.
Hajakosea.
Yeah, yupo light.
Okay. Da, ila Little anazali.
Sana. Na mimi nasema kabisa watu wote ambao wanatazama Mr. Right wako majumbani, huyu mdada yani amalizi nini mbili Pasaka wala Christmas. Hapa yuko. Mimi nakwambia, unajua mwanamke mwenye kupe, ngoja nikwambie, mimi katika maisha yangu yote nampenda mwanamke mwenye haiba ya kike.
Ndio.
Kuanzia chini mpaka juu. Unajua mwanamke mwili wote ni product. Unasikia vizuri? Kama ni product, lazima kila kiungo kiwe kinaongea.
Yeah.
Ndio siri ya mwanamke. Kuna mwanamke na kuna mtoto wa kike.
Wa kike.
Mimi namzungumzia mwanamke ambaye ndio kama yuko Litul. Litul, geuka, geuka watazamaji waangalie walikuwa majumbani.
Kwa Little kiungo gani kinaongea hapo?
Automatically full board inazungumza Garabi.
Hebu geuka tuone vitu vinavyoongea viungo.
Mimi nakwambia, angalia rangi, ana rangi moja, ana rangi mbili kama ndizi mzuzu, unaona vizuri. Hilo la kwanza. Cha pili, angalia smile. Unaona vizuri. Biashara kwa mwanamke kumsnap mpaka atumie editing, hapana, vidole kama vile ndizi ya kuchoma. Hainogi, mwangalie alivyo. Lakini pia angalia bodi yake, haichoshi Garabi. La ya mwanamke huo unaweza kumkusanya na kumleta ulipo wewe. Ndio la ya mwanamke. Asikwambie mtu.
Kwa hiyo unamwambiaje Tris?
Mimi yani alichochagua iko vizuri.
Iko vizuri. Hujajibu swali Tris, unamwambiaje?
Hapana. Yeye akapambana na mabudi yake ya mchele.
Mpunga.
Si ndio mchele na mpunga, tuletee pepeta tutafune pepeta.
Okay, bro.
Yeah.
Ulipata Winnie na Tracy, umwambie warudi, uendelee kupambana na Little. Haya, njoo hapa.
Ndio.
Sogelea Little.
Naomba tu nikutaarifu, ikusaidie tu.
Little.
Huyo dada sio mrahisi.
Ana mangutu.
Mimi nakuhakikishia, nakupa moyo.
Ana sheria hatari.
Nakupa moyo. Hakuna dada muelewa kama huyo. Aswa ukija na akili zako timamu.
Timamu.
Usije hapo ukafanya shoko nini shoko mzoba atakutimua. Kwa sababu amenyooka. Sitaki sitaki, nataka nataka. Yes.
Ushachukua pointi zako. Mpigeni makofi. Kamsafisha kwanza mtoto.
Ashachukua, tulia uone, yani hapo ndo kapoteza point.
Amna, akachukua pointi.
Uchawi wa Tabora huu.
Haya.
Kazi kwako bro, na dakika 1.5.
Mambo mzima. Siku zote mtu ambaye unampenda unaonyeshwa tangia awali. Kikweli tangia nimeingia hapa ndani, siseme uongo, nimetoka kupenda Lituli. Please, naomba uwe na mimi. Nakuomba.
Litul, majibu tafadhali. Mungu wa jeshi mtetee huyu mtoto.
Asante kwa upendo wako, ila sitoweza kuwa na wewe
Why?
kwa sababu kama ile nani iliyopita nilisema sipendi mwanaume anayejihusisha na mambo ya sanaa.
Huyu ameshaacha sanaa, anafanya kazi zake za designing.
Design pia hiyo sijui ni TikTok sijui ni nini.
Sasa bwana
TikTok nimesema mimi.
Tuko tunamchallenge tuli sio kama kazi yake. Kazi yake ni kuvalisha watu, designer. Hata yule mtu alokuja naye pia ni nini? Alimvalisha.
Sorry, naomba kuuliza umesema una miaka mingapi?
sasa mtu ende awe mpishi?
Na miaka 25.
Mpishi yenyewe sana.
Asante. At least ungekuwa na miaka 27 na kuendelea.
Kwani wewe una mingapi Litul?
23.
Bado amekupita miwili, mwanaume ni mwanaume kwenye kichwa cha familia.
Mimi nikwambia hapo hamna kitu.
Yaani kwa miaka yake na yangu sidhani kama kuna kitu kitaendelea. Tutatengeneza kitu kizuri. Kwanza serious.
Miaka haihusiki bwana we.
Mimi nataka nimuulize kitu
Kweli.
Sema vingine.
Aria. Wewe una kitu gani ambacho hujakipenda?
Hapo mimi nakataa.
Nipe vitu viwili tu hujakipenda kwa huyu mtu.
Cha kwanza. Yaani mwanaume bado anaenda sehemu za starehe na anapanda juu ya meza.
Sasa siku vibe. Ngoja kwanza, ona. Yaani sasa wewe sijakuelewa.
Anaweza akaacha kwa sababu yako.
Wewe unatakaje yani?
Eti Mr. Right.
Eti.
Kama tunakumbuka kwenye wiki iliyopita mgeni wetu alikuwa Mr. Baisa, Mr. Brew. Yeye mke wake alimpata klabu.
Ndio.
Yeah. Kwa mapenzi ni sehemu yoyote, haijalishi.
Kabisa.
Pale kaka Garibi mke wake alimpata kwenye harusi. Kwa
Mimi kwenye afisa mikopo, alikuwa afisa mkopo na shida mkopo nikashuka.
mimi kiukweli nimekuchagua wewe na nimekupata sehemu sahihi. Please naomba uwe na mimi. Na kuhusu swala la TikTok entertainment, hiyo mimi ni sehemu yangu ya kupata riziki.
Kupanda juu ya meza.
Kwa hiyo nikiendelea kuposti kazi zangu, watu ndo wanazidi kuona kazi zangu, ndo napata hela ya kwenye.
Mr. Light, acha nikusaidie kitu. Na hisi Litul, ngoja nikusaidie kitu kwa Litul.
Yes.
Huenda mimi atanielewa zaidi nikimwambia. Litul, nimekuona sana una kiswalu, macho yako juu hivi kama mwanga uliochelewa kurudi. Ngoja nikwambie kitu Litul. Fursa unazozipata hizi sio kama wewe uzuri unao peke yako. Una haki ya kuvimba kwa sababu kweli mzuri. Na mimi nakusifu kweli mzuri. Mimi sipindishagi, lakini angalia, mwisho wa siku utakuja kumpata yule ambaye anakufekia zile vitu unavyovipenda, alafu ukifika ndani utakuja kuumia, utakuja kushtuka too late. Huwezi tena kufanya nini?
Kurudi nyuma.
Kurudi nyuma. Tayari ushaingia mzima mzima. Kwa hiyo kuna mwanaume mwingine sasa hivi anakutazama hapo kupitia yuko nyumbani huko, anasema ngoja na mimi next time niende, nishamsoma huyu mwanamke yukoje, nikienda nitatumia nini, nitajiliza, nitafanya hivi. Unajua sio wanaume kila kitu mtu ana utaratibu wake. Atakupata lakini kwa neno la kukomesha, kwamba acha nimkomeshe kwa sababu anajiona yeye nani? Peace. Anajiona yeye kwamba yeye ndio yuko sawa. Hebu angalia, nenda mbele kurudi nyuma. Kipenzi, ulivyokuwa uzuri wako hivyo, oneni hapo wote kama Black Beauty. Ukipata mtoto, mtoto wenu hana shida ya photoshoot wala nini.
No, lakini kitu kingine ambacho Garabi mimi napenda nizungumze, hata kama ukimkatalia ama ukamkubalia, na hii nataka wote mnisikilize.
Ndio.
Wengi wanaokuja hapa ni vijana, miaka 25, 28, 27, sijui umeelewa.
27.
Ukikutana na kijana wa miaka hiyo ambaye anapambana na maisha yake, anajitegemea, anajitafutia ili aweze kupata, anazunguka huku na kule. Huyu kijana amesema ukiachana na mambo ya udesigner, yuko TikTok huko sawa, ili aweze kutengeneza followers, aweze tunafahamu sasa hivi maisha yote yako kwenye mitandao ya kijamii.
Big time.
Sana.
Biashara zote zipo kwenye mitandao ya kijamii. Humo TikTok sasa hivi watu wanatengeneza hela balaa.
Sure thing.
It's not even a joke. Kwa hivyo huyu anapambana kimpango wake ili kuweza kupata pesa, ili kuweza kufanya maisha yake. Ni mwanaume ambaye anajitoa. Na wengi ambao nimeona wamekuja hapa ni wa design hiyo hiyo, dokta.
Kabisa. Nakuunga mkono Alia. Nakuunga mkono dadangu Alia kabisa.
Kwa hiyo wewe utataka kumuona mwanaume awe na six pack, awe sijui na kifua, awe na, utakula kifua.
Alafu nikukumbushe tu wenzako wengine wanazaliwa Muhimbili. Unaona vizuri, odi 33 pale 36, 39. Wako kule Mwananyamala, wengine wako Temeke, Amana, sawa eh? Angalia na muda nao pia unazidi kufanya nini kwenda. Hatukufanyii hivi kwamba kupiga debe tu hapo tuingie kwenye himaya yako ya maamuzi, ila tunakuambia tu ukweli. Mchagua nazi siku zote upata koroma.
Sawa, haya. Mr. Right, mpe mic, mpe mic. Ritul, mengi yamezungumzwa. Naomba Ritul usione so, toa uamuzi wako kwa Mr. Right.
Mimi naweza kusema natoa wazo wangu labda la mwisho. Kiukweli mimi sijamuelewa. Yaani miaka 25 mimi, yani watu ambao naweza kumuelewa kidogo.
Sawa.
Ni yes, no?
No.
Poa, mrudishie mic yake, mpigeni makofi Ritul. Asante sana Mr. Right.